Samahani blaza.
Yes.
Simu yangu imezima chaji. Sasa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nisaidie, kuna mtu nataka nimtafute kwenye simu yako. Simu yangu imezima chaji.
Aha. Sema kuna mtu kwanza naye hapa sio mbaya, ngoja kwanza. Hii hapa basi.
Sawa, nashukuru.
Mheshimiwa bado?
Yaani kuna kitu hapa kinanichanganya, sielewi. Si. Sasa blaza, sorry kidogo. Hapa sielewi. Basi tufanye hivi. Nisaidie hebu, mi smart bwana sio mzoefu sana.
Bora.
Pengine maybe mi sielewi.
Ungesema sasa.
Samahani lakini labda nikutajie namba afu niandikie.
Poa.
Maana kila nikiandika naona sielewi elewi.
0 7
063
63
3 3
3
8
8
54 54
54
alafu 7 7 7 2 mwishoni.
7 7 2.
2. Yaani 7 ziwe 2, toa hiyo 2.
7 7 2. Mheshimiwa.
Sasa hii simu yako vipi?
Kivipi?
Mimi nimeandika hii namba hii. Hii namba mi ya nani yangu hii.
Nani?
Sasa nashangaa kila nikiandika hivi inatoka hapo my sweetheart, alafu ni namba ambayo mimi ya mtu ambaye namfahamu. Ndio maana nikaamua kukutajia wewe mwenye simu kwa sababu mimi touch sijazoea sana. Shangaa sasa hii namba inajitokeza kwako wewe, ndio nakuuliza wewe vipi?
Nani yako hapa?
Wewe mimi mchumba wangu huyu. Nikuulize wewe.
Wewe unamfahamu huyu vizuri wewe?
Mimi ndo nikuulize.
Au mwage heshima uongo, unamfahamu vizuri wewe?
Brother, unajua kwanza unanikosea.
Kivipi yani? Wewe kivipi utanihitaje mimi kivipi afu namba napiga hapo nisikilize kimya.
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza wewe. Unajua unanikosea.
Nakosea nini?
Nimekukuta na namba ambayo wewe sio ya kwako, alafu unanishika mimi robo. Unajua unanikosea. Hii namba sio yako kweli. Namba sio yako.
Namba yangu mimi.
Hii namba mimi ya mchumba wangu kabisa namfahamu.
Wewe
Miaka mitatu ni mchumba wangu, alafu nashangaa nakuta.
miaka mitatu. Kumbe nyinyi nimeshavisha vya mtaa nyinyi ndio mnakaribia ndio unamfahamu vizuri wewe?
Ndio mimi mwenye.
Wewe unajua mimi? Unajua mimi? Usikie. Wewe unifahamu mimi?
Brother, sikiliza. Brother sikiliza.
Unifahamu mimi wewe?
Sikiliza brother.
Unifahamu mimi dogo? Unifahamu mimi?
Brother, unanikosea.
Yaani usije kunitia hasira, umesikia? Umesikia wewe? Umesikia?
Brother.
Umesikia usinizingue.
Brother, basi.
Hey, we nyinyi.
Basi brother.
Kuna nini?
Mimi namshangaa huyu hapa kwanza, niache brother.
Tulia,
Ngoja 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 ngoja.
Bwana niache bwana nini? Niache bwana.
sikia.
Tatizo nini?
Sikiliza mzee.
Aha.
Mimi nimetoka huko ampita hapa brother, namwambia brother nisaidie simu yako. Ni nani nimpigie mtu simu yangu imezima chaji. Naingiza namba kama mara mbili nashangaa kwenye simu yake imeandika maswita ambayo mimi ni mchumba wangu. Sasa nashangaa ananishika mimi roba.
Wewe unanitega. Subiri, subiri nikwambie.
Aha, alafu ikawaje?
Nashangaa anasema tena ni mchumba wake tena. Wakati mimi tuna miaka mitatu.
Wewe usimsikize huyu, usimsikize, usimsikize.
Brother nisikilize bro.
Hii namba ni ya mke wangu.
Mimi sikuogopi, mimi sikuogopi.
Hii namba ni ya mke wangu.
Ya mke wako wapi? Ya mke wako wapi?
Yaani unataka kuumiza.
Ya mke wako wapi?
Subiri kwanza.
Hapa yaani huyu nisikize kwanza mimi.
Subiri kwanza. Naomba mnisikilize. Ndio.
Nikwambie sio, mimi nakuheshimu, wewe ni mkubwa wangu, umeona?
Aha, sawa. Sawa.
Wewe ni sawa baba yangu kabisa.
Aha.
Lakini dogo, haiwezekani mimi namba mke wangu kwenye simu yake. Huyu mimi mke wangu nimemuoa mimi mke wangu. Hawezi kaziua mke wangu mimi.
Wewe mke wako, wewe mke wako huyu.
Mimi ni mke wangu kabisa ndoa huyu.
Na wewe?
Huyu mimi ni mchumba wangu tuna miaka hii mitatu nashangaa naingiza.
Aha. Ngoja kwanza, ngoja sikiza.
Usimpumbavu kama huo. Mimi
Brother nisikilize.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza, naomba msikize.
nimemgharamia huyu.
Acheni kupigana. Wewe unasema huyu mchumba wako.
Huyu mimi ni mchumba wangu.
Na wewe unasema huyu mke wako.
Usema wewe. Sio nasema mimi ni mke wangu.
Naomba niwaulize maswali.
Sasa mke wangu mimi.
Huyu mkeo unaishi naye nyumbani kwako?
Namba yake ndio hii ya mke wangu, ndio maana ndio maana yake, sio na jirani, ndio maana yake nyumbani zaidi. Alafu huyu faa anaweza kaniambia faa kama
Na wewe anaishi wapi mchumba wako?
Huyu mimi ni mchumba wangu. Mimi anaishi kule bondeni kule, ndo hapa niko namfuata yeye.
Kwa nani? Anaishi kwa nani?
Niko namfuata yeye sasa hivi.
Anaishi kwa nani?
Ipo kwao kule nyumbani kwao.
sio ndio kama wewe unaniambia naye anamba mke wangu mimi.
Brother usiniite fala.
Wewe anamba mke wangu.
Usiniite fala. Yule mimi ni mchumba wangu.
Kwa wewe mchumba wako mke wa mtu.
Alafu anabishana. Anabishana nini?
Mimi ni mchumba wangu yule.
Ha?
Mimi ni mchumba wangu na miaka naye mitatu. Sasa inakuwaje anasema mke wake?
Ha?
Mbona mimi simuelewi huyu?
Wadogo.
Wewe kwao unapajua?
Mimi yule ni mchumba wangu mimi. Kwao mimi napajua.
Kwa nini nimesema mke wangu huyu? Unasikia?
Eh.
Huyu mwanamke mimi kwa wanifahamu.
Kwa?
Kwa wanifahamu. Na mara nyingi sana nalala kwangu.
Kwao wanakufahamu.
Wanifahamu kwao.
Eh?
Na mimi mara nyingi sana nalala kwangu.
Huyu mwanamke analala kwako.
Kwangu mara nyingi sana. Na mimi ndio namgharamia mwanamke.
Kwa usiku leo alala kwako.
Yes.
Eh?
Yes.
Juzi amelala kwako.
Ah, hiyo ni kawaida yake. Kuna muda fulani anaweza kana na kwao. Sababu namuamini, najua mimi mke wangu. Umeona? Kwa sababu
Kwa hiyo mwanamke kuna kipindi analala kwako, kuna kipindi analala kwao.
kuna kipindi nalala kwao. Kwao, yeah. Nenda kwao.
Wewe analala kwako.
Mimi siku moja moja nakuja nalala kwangu.
Ah. Kwa maana mimi mwanamke, mheshimiwa usicheke.
Ni mke wangu na mimi.
Mimi mheshimiwa naumia.
Mimi ngoja tu samahani.
Unaona kuna kipindi mimi nalala kwangu, nalala kwa huyu fala huyu.
Ni hivi. Ni hivi.
Umesikia
Ngoja
Yule ni mke wangu.
wewe?
kwanza, ngoja kwanza. Nyinyi mwanamke atawachanganya akili. Ngoja niwaambie, hakuna kitu cha kijinga kama watoto wa kiume mnakaa kugombana kwa ajili ya mwanamke. Sasa hebu fikiri, Huyu mwanamke kuna siku halali kwako analala kwa huyu. Na kuna siku mwanamke halali kwako analala kwa huyu. Wewe unajua mwanamke yuko wapi?
Sasa mimi hapa mshanivuruga, sio najua kwa mshanivuruga.
Wewe unajua mwanamke yuko wapi? Eh?
Hapa yani hapa nishipowaza hapa nataka nimtafute mwanamke kwanza. Ndio suluhisho.
Yaani hiyo ndio idea. Achana kugombana na mwanaume mwenzako kwa ajili ya mwanamke. Hebu simama. Eh?
Mimi mheshimiwa, yule mwanamke mimi nampenda. Yaani mimi nampenda, yaani mimi nampenda.
Sawa. Sasa hauko peke yako.
Mheshimiwa, subiri nikwambie mheshimiwa, usikie mheshimiwa. Mimi najua wanawake Mungu ameumbiwa kutamani, wao wanatamani, lakini mheshimiwa nikwambie kweli, mimi nakuomba, yaani nakuomba. Nashika miguu yako mheshimiwa, sikia. Nakuomba niachie mwanamke. Yule mwanamke mimi nimemgharamia. Mwanamke ni wangu hapo, sio kama nimemgharamia kwa nimemgharamia, nampenda kweli.
Ah, sasa.
Yaani nampenda. Nampenda sana. Na nimeingia gharama kubwa juu yake yeye.
Okay, sawa.
Yule mwanamke mimi nampenda.
Nisikilize.
Naomba uniachie mheshimiwa.
Nisikilize basi. Sawa, nisikilize basi. Mimi kuachia sawa, hamna shida, lakini issue mwanamke mwenyewe. Na atakubali kuwa na wewe au kuwa na mimi. Kwa sababu na mimi mwenyewe nampenda.
Aso, yani inabidi hapo muangalie sana hilo.
Umeona?
Huyu mwanamke asiwachanganye.
Tulia.
Okay, ngoja.
Niachie.
Lengo ngoja.
Usinishike, usinishike.
Ngoja basi.
Ngoja.
Usiende mudi.
Basi.
Mimi nimekuomba leo nimepiga magoti leo.
Basi, sawa baba.
Sijawahi.
Basi nakuachia, nakuachia.
Usiende ujinga, umesikia?
Ila mpigie simu basi.
Sasa ngoja basi kubaliane ni kwanza eh?
Mpigie simu. Tumpigie simu huyo mwanamke.
Huo ndio mwafaka. Sawa.
Na nakwambia, subiri kwanza.
Sikiza. Sikiza.
Msikie mmenichanganya, nimpiga magoti, mmenichanganya.
Ni hivi. Ni hivi.
Huyu mwanamke nikimpigia simu hapa, nampigia simu. Sio kabisa nampigia simu.
Mpigie simu.
Akikubali kwa kwangu. Nyie wawili nyie.
Mpigie simu, mpigie simu.
Mpigie simu.
Tulia. Hata kuna mifano wangu.
Wewe piga simu.
Sio napiga simu, naweka speaker.
Haina shida, haina shida.
Halo, wewe nani unayempigia mke wangu? Halo. Ni nani?
Hayuko huyu mwanamke hayuko peke yake kama nilivyowaambia. Unaona?
Sasa unampa simu nani sasa?